Nitaomba tutajifunza somo linalosema upendo wa Kristo unatutengenezea thamani kwa Mungu na kwa watu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa Kristo unatutengenezea thamani kwa Mungu na kwa watu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nimependa tujifunze habari za upendo wa Kristo kwa sababu tunapokuwa tumeokoka watu wengine wanakuwa hawajui kwamba kuokoka tu ni mtaji tosha wa wewe kupata thamani sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mguse jirani yako mwambie kuokoka kwako umethaminiwa na Bwana. Wokovu wako ni thamani mbele za Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa wakati mwingine usije ukaona au usije ukajidharau, kwa sababu tuna watu wengi ambao wanatuzunguka, tuna watu wengi ambao tunaishi nao, lakini neema ulioipata ya wokovu hawana. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua kwamba wameikosa hiyo neema, unatakiwa ujipige kifua useme Mungu amenipendelea na amenipa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hawa ambao hawajapata hiyo neema, kuna baadhi ya mambo wanayapitia ambayo wangekuwa wameokoka wala wasingeyapitia hayo. Sasa wewe huwezi ukayapitia hayo kwa sababu kwa msaada wa aliyekuokoa amekupa thamani ya hayo mambo kuto kuyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sema mimi ni wa thamani mbele za Mungu na mimi ni wa thamani mbele za watu. Hata kama utapita maeneo utaona kama wanakudharau, hawajaijua thamani uliyoibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajajua vile Mungu anavyokuheshimu na kukupendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninatamani tujifunze sana kwa habari za upendo wa Mungu unaotutengeneza au unaotutengenezea thamani mbele zake Mungu na mbele za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba fungua na mimi kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Anasema, ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa anauliza hili swali akiona vile ambavyo Kristo upendo wake umetupa thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Paulo hakuuliza tu, kwa sababu kabla Paulo alikuwa na mali, kabla Paulo alikuwa na vyeo, kabla Paulo alikuwa ni mtu maarufu, lakini pamoja na ule umaarufu wake hakuona thamani kubwa kama jinsi ambavyo Kristo alivyoingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo akawa anauliza kwamba ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Maana yeye alionja akiwa duniani, alionja akiwa ndani ya Kristo, akayapima yale mambo kwamba hata ningekuwa na fedha, hata ningekuwa na mashamba makubwa, hata kama ningekuwa na vyeo vikubwa ambavyo watu wananisujudia, watu wananiamini, watu wananitetemekea, watu wananiogopa, lakini aliangalia akaona pasipokuwa na upendo wa Kristo ndani yake hakuna thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona hamna thamani. Na ndio maana Paulo anasema kwa thamani niliyoipata baada ya Kristo kukaa ndani yangu, hakuna kitu kitakachonitenga na hii thamani niliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Paulo, ukiangalia Paulo alikuwa na cheo, alipewa na mamlaka ya kuua. Alikuwa na uwezo wa kuua mtu yeyote ambaye anapita mbele yake anamtaja Kristo. Na alikuwa akiua hakuna mtu anamuuliza. Hicho cheo sio cheo cha kawaida. Kwa namna nyingine Paulo alikuwa na utisho usiokuwa wa kawaida.
Lakini pamoja na huo utisho, kuna baadhi ya vitu alikuwa anavikosa. Na baada ya kuona kuna baadhi ya vitu anavikosa, Kristo alipoingia ndani yake ndipo alipogundua kwamba yale yote aliyoyapata kabla ya Kristo ilikuwa ni ubatili mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Aliona ni ubatili mtupu. Na ndio maana alipokaa ndani ya Kristo na kubadilishiwa jina kutoka kuwa Sauli kuwa Paulo, kutoka kuwa Sauli kuja kuwa Paulo, anauliza anasema, ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Pale chini anauliza anasema, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Cha kwanza anauliza anasema, je, ni dhiki? Anajaribu kutoa majibu kwamba miongoni mwa hivi vitanitenga na upendo wa Kristo. Anasema au ni shida, au ni adha, au ni njaa, au ni uchi, au ni hatari, au ni upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwishoni anakuja kukonkludi kwamba hakuna kitu kitakachomtenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ameona ukiwa na Kristo ndani yako umethaminiwa, umepewa heshima, umepewa thamani sio ya kawaida. Unajua kwenye maisha tulio nayo, mtu asije akakudanganya. Waweza kuwa na fedha lakini usipokuwa na Kristo sio kitu. Waweza kuwa na utajiri lakini pasipo Kristo sio kitu. Waweza kuwa na mashamba makubwa hata watu wakajua kwamba miongoni mwa watu wenye mashamba makubwa ni fulani, lakini mashamba yasikusaidie. Na ndio maana Paulo anasema ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Ukishajua kwamba hakuna kitu kitakachokutenga na upendo wa Kristo, unatakiwa ujipige kifua useme mimi ni wa thamani kwenye maisha niliyo nayo, kwa sababu yule ambaye watu wanashindwa kumpata mimi nimempata.